Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuja kukujuza usiyoyajua kuhusiana na kifo cha Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili. Watu wengi ulimwenguni wameshtushwa na kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kifo hiki, wakilinganisha na matukio yaliyokuwa yakiendelea kipindi cha mazishi yake. Baadhi ya viongozi 500 waliohudhuria mazishi hayo akiwemo Joe Biden, rais wa Marekani, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameonesha kushtushwa na matukio yaliyokuwa yakiendelea. Naomba tuwasikilize wakitajwa, baadaye nitakurudia kuja kukuambia matukio yaliyokuwa yakiendelea kipindi cha mazishi hayo.
Viongozi 500 wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, Mfalme Naruhito wa Japan, makamu wa rais wa China Wang Qishan, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, vitukuu vya Malkia, mwanamfalme George na binti mfalme Charlotte, watoto wawili wakubwa wa mrithi wa sasa wa kiti cha ufalme mwanamfalme William.
Asante. Naomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel ya Mzawa Media uweze kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Pia nakuomba unifuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujionea mengi ambayo yanajiri hapa ulimwenguni. Baadhi ya vitu vya ajabu vilivyojitokeza kwenye msiba wa malkia huyu ni kuzikwa kwenye jeneza la mfumo wa kikapu. Kama unavyoona kwenye picha, hilo jeneza na ndimo alimobebwa malkia huyu. Hii imewastua watu wengi na kujua kuwa huenda familia ya The Royal imekuwa ikiongoza mataifa ya Ulaya kwa kutumia nguvu za giza na sio nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa watu wameshtushwa na jeneza hili na kuacha na maswali mengi sana, wakilinganisha na viongozi walioaga dunia kipindi cha nyuma, wao walikuwa wakizikwa kwa kutumia majeneza ya kawaida. Sasa watu wamebaki na maswali mengi sana na ndivyo wakaanza kujiuliza huenda huu ni uongozi wa Lucifer ambao ni uongozi wa nguvu za giza na sio wa Roho Mtakatifu. Mimi mwanahabari wa Mzawa Media na wewe msikilizaji, tujiulize ukawaida wa jambo hili, kisha kama kutakuwa na kipya nitakuhabarisha. Baki na mimi hapa hapa Mzawa Media. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.